Mheshimiwa Recep Tayyip Erdogan alizaliwa tarehe 26 Februari mwaka 1956. Huyu ndiye rais wa nchi ya Uturuki na aliingia ofisini toka tarehe 28 Agosti mwaka 2014. Kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba nchi ya Uturuki ina takribani ukubwa wa kilomita za mraba 783,356, huku sensa ambayo imefanyika mwaka 2021 ni kwamba nchi ya Uturuki ina takriban watu milioni 84,680,273, huku ikiwa ni nchi ya 18 kwa nchi ambazo zina idadi ya watu wengi, lakini kwa ukubwa ni nchi ya 36 duniani. Nchini Uturuki katika jiji la Istanbul ambalo ndilo jiji kubwa nchini Uturuki, huku likiwa lina takribani ya idadi ya watu wapatao 15,000, I mean milioni 15,840,900. Huku ndiko anakosomea Paula ambaye ndiye mtoto wa mwigizaji na mwanamitindo hapa nchini Tanzania, si mwingine ni KAJALA Masanja. Sasa kuna story nyingi ambazo zinahusiana na KAJALA Masanja this time around kuhusiana na yeye pamoja na CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, namzungumzia Rajabu Abdul Kaal ambaye amezaliwa tarehe 15 Machi mwaka 1994 kule Chitoholi Mtwara, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Tunajua hawa ni ma-ex, ni watu ambao wameachana, lakini kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea mapema leo ambavyo vimeweza kuwashangaza watu wengi kuhusiana na mwanadada KAJALA pamoja na mtu mzima HARMONIZE Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kaal, CEO wa record label ya KMW. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kina happen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao meza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni tunaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakuambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakao kuyapata hapa hapa Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kukuletea yale maoni yote fulani hivi ambayo umekuwa ukistahili kuyapata. Na kikubwa pia, kabla tujaweza kwenda mbali, kwa upande wa mtu mzima HARMONIZE, ngoma yake ya mwisho kabisa kuweza kuonekana kwenye ngoma hiyo ni ngoma ambayo imeweza kureleasiwa mapema hii leo. Ni ngoma ambayo ameshirikishwa na msanii kutokea nchini Uganda. Baadaye hivi nitataka nikusogeze na story hiyo, na si mwingine ni mtu mzima Fik Fameica, na ngoma hiyo inafahamika kama Champion, na mpaka na kuja kuingia mitamboni ni kwamba ngoma hiyo imetazamwa na watu zaidi ya 77,000 na imepanda siku moja katika mtandao wa YouTube, huku likes, I mean, ikiwa imekaa namba 14 on trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, lakini imepata likes zaidi ya 5,600 na comments 514 zikiwa zimeidondokea ngoma hiyo, huku ikiwa imepandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Fik Fameica all the way from Uganda. Ni moja kati ya marapa lakini waimbaji bora ambao wana ubora ambao unawafanya waendelee kuwa ni international artist. Lakini pia kikubwa ambacho mimi kifahamu ni kwamba ni moja kati ya artist ambaye atahusu katika tamasha ambalo HARMONIZE ameliandaa hapa nchini Tanzania ambalo litaweza kuhappen kuanzia siku ya tarehe 4 mpaka tarehe 5 March 2022, na itakuwa ni maeneo ya Tabata shule. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen. Lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida, mtu mzima KAJALA Masanja ameweza kuposti kipande cha video kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, lakini mashabiki wengi kupitia kwenye comment section wameweza kuhusianisha kipande hicho cha video na aliyekuwa ex boyfriend wake, na si mwingine ni mtu mzima HARMONIZE Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdul Ka. Kama ilivyo ada kwa mwanadada KAJALA kujirekodi vipande tofauti tofauti vya video akiwa anacheza nyimbo tofauti tofauti, lakini pia akiwa anaonyesha urembo tofauti tofauti. This time around kipande kimeweza kupata reaction kubwa kutoka kwa wale mashabiki wa muziki, most especially mashabiki wa muziki wa KMW au mashabiki wa muziki wa Jeshi au mashabiki wa muziki wa Bakhresa au Tembo kwa majina mengine. Unaweza ukamuita the way ambavyo unahitaji. Unaweza kumuita Tembo, ukamuita Bakhresa, ukamuita Jeshi, ukampa jina lolote ambalo unalihitaji, au kwa majina yeye ambayo amejipa, Mbonge, Konde Mabeyo na majina mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo kikubwa ambacho bidi kifahamu ni kwamba watu wengi wameweza kuhusishanisha moja kwa moja yale mapozi ambayo amekuwa akiyaonesha mwanadada KAJALA katika kipande hiki cha video, na kuonekana kwamba kuna kitu ambacho anaonekana amekimiss kutoka kwa ex boyfriend wake, na si mwingine ni mtu mzima Rajabu Abdul Kahali. Hatujabahatika kusikia neno lolote kutoka kwa KAJALA, na kwenye video hiyo amekuwa haongei jambo lolote, japo mashabiki ndio ambao wamejaribu kuhusishanisha jambo hilo pamoja na uhusiano wake pamoja na HARMONIZE, kwamba huenda analitamani tena penzi liweze kurudi kati yake pamoja na HARMONIZE. Hatujaweza kujua ni kitu gani ambacho alikuwa amekilenga yeye kama yeye mwanadada KAJALA. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen endapo KAJALA ataweza kulizungumzia kwamba alikuwa amelenga kumiss penzi kutoka kwa HARMONIZE. Tutaweza kujua na tutaweza kupata taarifa kama ambavyo tumekuwa tukisanuliwa kupitia katika mitandao tofauti tofauti. Tumekuwa tukipata udaku kutokea katika platform tofauti tofauti. Speaking of Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahali, ni kwamba tamasha la Afro East ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kutaradadi ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, lakini kikubwa ambacho bila kifahamu ni kwamba HARMONIZE ameweza kuomba msamaha kwa mashabiki, na ameomba msamaha kwamba alitegemea ziwe siku tatu kuanzia tarehe 3, 4 mpaka tarehe 5, lakini yeye amesema hivi kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, ameposti kwamba Friday to Sunday, ni kwamba ni tamasha ambayo itaanza siku ya Ijumaa na Jumamosi, na kuandika hivi: tulitamani sana kuimba nanyi siku tatu, ila kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu tumeridhia kupisha siku ya Alhamisi kuacha shughuli za kielimu ziendelee. So yes, let's go Friday and Saturday Afro East Carnival Tabata Shule. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika kupitia katika ukurasa wake wa Instagram mtu mzima HARMONIZE, kuomba radhi wale mashabiki ambao walijua kwamba Afro East itaweza ku happen kwa siku tatu, lakini la hasha, ni kwamba Afro East ni moja kati ya tamasha ambalo litaweza ku happen kwa siku mbili tu, ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa pamoja na siku ya Jumamosi, na maeneo ni Tabata Shule. Kama hujadaka tiketi tayari HARMONIZE kasha unlock sehemu ambazo unaweza ukaenda kwenda kudaka tiketi. Unaweza ukaenda Zamandani Mbagala rangi tatu kadaka tiketi, lakini ukaenda Macjuice Sinza kadaka tiketi. Hapa Village Mikocheni tiketi zipo, Planet I mean Small Planet Tabata tiketi zipo, Kitambaa Cheupe Tabata tiketi zipo, Kitambaa Cheupe Sinza tiketi zipo, Shala wa Instagram Magomeni tiketi zipo, KCL Limited Machinga Complex Kariakoo tiketi zipo, KHS Lounge Tabata tiketi utazipata, KB24 Kinondoni Makaburini utajipatia tiketi, Cutting Master Kinondoni mwisho pia utaweza kupata tiketi, Fans Food Tabata Segerea utapata tiketi, Mikasa Lounge Ubungo utapata tiketi, Dick Sound Magomeni tiketi zipo, lakini TNT Bar and Grill Gongo la Mboto utaweza kupata tiketi, Konde Genge HQ Mbezi kwa Zeno utapata tiketi, Cutting Master Baba Shop Mlimani City pia utaweza kujipatia tiketi. Kwa hizo ni sehemu ambazo tiketi tayari zimeshasanuliwa, kama unaweza ukaenda kuzipata. I don't know more what to say, but what I can say, I do say thank you na sign out. Boom shakara.